Karibu sana mwanamichezo kwenye kutazama na kujuzana taarifa za kimichezo ambazo zinazidi pia kushika kasi kwelikweli kunako medani za kimichezo, ambapo tunaketi pamoja na kuzitazama kiundani zaidi taarifa kadha kadha za kimichezo. Kubwa zaidi, hii ni Sports H, uwanja wa kujuzana taarifa za kimichezo, na kisha kama unaendelea kusubscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka taarifa zote za kimichezo moja kwa moja. Ni kwamba Simba mambo yamekwisha kuiva kwelikweli, ambapo tayari mastaa wa klabu hiyo wamepigiwa simu watue kambini kuanzia leo kwa ajili ya vipimo vya afya kwa maandalizi ya kambi rasmi ya msimu ujao. Lakini kubwa zaidi ni dili la kipa mpya Brazil Caique Luis Santos da Purificacao kufikia patamu na anayetarajia kutua nchini Tanzania wiki ijayo akiambatana na kocha mkuu wa klabu ya Simba Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho. Kipa huyo aliweza pia kuthibitisha kwamba anakuja nchini kuichezea klabu ya Simba. Atatua na kocha huyo akitokea pia Brazil na tayari kumalizana paliposalia kwenye dili la klabu hiyo iliyoachana na Beno David Kakolanya aliyekuwa namba 2 nyuma ya Aishi Salum Manula anayeuguza jeraha la nyonga. Simba leo itaanza kuwapima wachezaji wengine pia, ambapo jana akumbuka kwamba ilimalizana na wachezaji wazawa, kisha leo sasa siku ya Jumanne inakuwa ni zamu ya wachezaji wa kigeni kabla ya kuanza kupokea kutambulisha nyota wapya kuanzia Julai 7 hadi 12, kisha kuanza safari ya kuelekea kambi nje ya nchi nchini Uturuki, ambapo ndio inatajwa moja kwa moja na jana amekwisha thibitisha rasmi kwamba wataelekea nchini Uturuki kwa ajili ya kuweka kambi kujiandaa na msimu wa 2023 2024. Nyota wa kigeni wataanza kuwasili nchini na kutambulishwa ikiwemo kipa Caique dos Santos, lakini pia huko beki Chefondon Malone na winga Leandro Onana, wote wakiwa wanatokea nchini Cameroon, nao wanasubiriwa kwenye uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam ili kuja kuliamsha kwenye kikosi kipya la timu hiyo kwa msimu unaokuja. Lakini pia kuna chombo cha habari ambacho kimeweza pia kuthibitisha kwamba Onana amepewa mkataba wa miaka 2 na ikitoka baada ya kutoka kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu ya pale Rwanda msimu uliomalizika akiwa na klabu ya Rayon Sports ya pale Rwanda mwaka 2022 2023. Kwa upande wa beki wakati Malone huenda akawa mchezaji anayekamua Simba pesa ndefu baada ya kuamua kuvunja mkataba aliyokuwa nao ndani ya klabu ya Coton Sports ya pale Cameroon iliyokuwa imeweka ngumu kumwachia, ikielezwa kwamba kazi kubwa imefanywa baina ya wakala wa michezo Mohamed Dewji, na inaelezwa kwamba Mo Dewji ambaye ni bilionea na rais wa heshima wa klabu ya Simba aliamua kuzungumza akiwa Dubai ili kuhakikisha beki huyo anatua Msimbazi na anataraji kupewa mkataba wa miaka 3. Hata hivyo, Simba inaelezwa kwamba usajili wa majembe mengine mapya ya kigeni wazawa kwa siri pakubwa sana huenda akasajili mafundi wasiopungua 7 kwenye dirisha hili la usajili. Wakati huo huo, bado Simba haijamaliza kutoa thank you kwa wachezaji wake ambao hawapo kwenye mipango ya msimu unaokuja, na sasa huenda ikafuata thank you ya Peter Banda aliomba kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia Joash Onyango Achieng inawezekana pia tukamshuhudia pia akiondoka baada ya naye kuomba kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Wengine ambao huenda wakajishindia thank you kutoka ndani ya klabu ya Simba ni washambuliaji Habib Kiombo, Mohamed Musa pamoja na beki Kennedy Juma ambaye yeye ameomba kuondoka kwa mkopo ndani ya klabu ya Simba. Akizungumza kocha Robertinho alisema kwamba lengo la Simba ni kufanya vizuri msimu ujao, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia mashindano mapya, hivyo lazima aijenge upya timu yake. Lazima tusajili wachezaji wapya wenye ubora na ari ya kupambana ya kupambania timu na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo, na katika usajili pia watakapotupisha ni jambo la kawaida. Nashukuru uongozi wa klabu ya Simba kwa kuendelea kufanyia kazi ripoti yangu. Naamini kwamba wakimaliza kila kitu tutawashangaza wengi, alisema kocha huyo aliyekuwa mapumziko Brazil akiendelea kula bata pamoja na familia yake. Hadi hivi sasa Simba imeachana na wachezaji Augustine Okrah, Mohamed Ouattara, Ismail Sawadogo, Nelson Okwa, Victor Akpan, Beno David Kakolanya, Gadiel Michael Kamagi, Erasto Edward Nyone pamoja na Jonas Gerald Mkude, na inasubiriwa pia jezi mpya Tu ili ianze kutambulisha majembe mapya sambamba na baadhi ya wataalamu wapya wa benchi la ufundi akiwemo kocha wa makipa lakini pia wa viungo akichukua nafasi ya waliotemwa. Hiyo ni taarifa, lakini pia taarifa nyingine ambayo pia naitazama kwa haraka pia ni kwamba mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba wameshangilia sana baada ya klabu hiyo kutoa taarifa ya kumpigia chini kiungo Ismail Sawadogo ambaye alikataa kutolewa kwa mkopo kwenda popote isipokuwa avunjiwe mkataba na kulipwa kiasi cha shilingi milioni 700. Sawadogo ambaye alisajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili alipewa thank you juzi baada ya kuwepo kwa shinikizo kubwa la kutakiwa kupigwa chini ili kuungana na nyota wengine waliotangulia kupewa mkono wa kwaheri na klabu hiyo inaosukwa upya baada ya kukosa mataji kwa misimu miwili mfululizo. Hata hivyo, inaelezwa kwamba haikuwa kazi nyepesi kwa mabosi wa Simba kumalizana na kiungo huyo kutoka Burkina Faso hadi pale simu moja kutoka kwa rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji Mo alipompigia ili kumng'oa ndani ya klabu ya Simba akiwemo kwa mapumzikoni. Lakini pia habari za kuaminika ndani ya klabu ya Simba inasema kwamba mabosi wengine wa klabu ya Simba walipata ugumu wa kumtangaza Sawadogo kutokana na shinikizo la kudai kiasi hicho kikubwa cha fedha ikiwa ni sehemu ya mkataba uliosalia na klabu hiyo. Ndipo Mo Dewji alipoamua kuingilia kati swala hilo. Kama sio Mo Dewji, huenda Sawadogo angeendelea kusalia kikosini, kwani jina lake si umeliona kwenye orodha ya wageni waliotakiwa kupimwa afya siku ya Jumanne ambayo ilikuwa ni leo. Jamaa alimpigia na kuzungumza naye na kumwahidi kumlipa fedha anazozitaka akianza na nusu kwanza, kilisema chanzo hicho kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia nyingine ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba pia wamekwisha malizana na beki wa Coton Sports Chefondin Malone, lakini pia ipo kwenye mazungumzo na viungo wa kabaji kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kutibu pia tatizo ambalo limekuwa na muda mrefu ndani ya klabu ya Simba. Na habari kutoka ndani ya klabu hiyo zimesema kwamba kwenye mazungumzo na wachezaji watatu wanaocheza eneo hilo ambalo ni Efoe Novo kutoka Asco Kara ya Togo, lakini pia Havi Osete raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anayechezea kikosi cha FC Saint Eloi Lupopo na Banfa Sila wa kikosi cha Mas Fez ya pale Morocco. Hiyo ni taarifa ambayo nimeweza pia kukupenyezea mwana michezo moja kwa moja kwenye kujuzana taarifa za kimichezo kubwa zaidi. Endelea kusubscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunazidi pia kuzisogeza kwako mwana michezo moja kwa moja. Hii ni uwanja na huu ni uwanja wa kujuzana taarifa za kimichezo moja kwa moja. Endelea kusogea karibu yetu kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo moja kwa moja. Kubwa zaidi ambalo tunaliangalia kwa kipindi hichi ni juu ya suala zima la tetesi za usajili, lakini pia tetesi zingine ambao tunasema kwamba ni sajili ambazo ni rasmi zimekwisha thibitishwa na vilabu kadha kadha ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara moja kwa moja. Endelea kwa familia hii kwa ajili ya kujuzana taarifa za kimichezo.